Ukikaa unawaza tamthilia, badala ya kuwaza neno la Mungu unawaza nini? Acheni. Na haya ndio yanayowaua, yanawafunga miguu na moyo na akili na mikono, yanawafunga. Alafu anayefanya hivyo yeye anaingiza hela, na kwa sababu alisha saini hana cha mbinguni, na wewe unamuunga mkono. Mungu akusaidie sana. Haleluya. Kile chakula nikakaa. Baada ya kuwa amemaliza kuomba, nikasema basi na mimi naomba niombe. Nikanyosha mkono, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa chakula hiki ambacho mbingu imeruhusu kile. Asante kwa sababu kusudi lako linaenda kusimama juu ya chakula hiki. Amen. Nikachukua kijiko nikala. Nilipofikisha katikati, yule bibi akaanza kubabaika. Akanyanyuka akaenda wapi? Chumbani. Akatoka akaenda nje, akarudi, akarudi. Hey, mtumishi wa Mungu. Hey, jamani mwe mtuombee na sisi. Nikamwambia ndio maana tumefunga. Tunaombea, hamna shida. Nilipomaliza nikamwambia asanteni, Mungu awabariki kwa sadaka yenu nzuri. Nikaondoka, wananiangalia hawanimalizi. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Kesho yake Alhamisi alfajiri, Roho Mtakatifu akaniamsha, akaniambia wahi sana, haraka sana, nenda kule ulikokula chakula. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia nenda kule ulikokula chakula. Ilikuwa ni kama saa 12. Nikanyanyuka, nikaanza kutembea taratibu. Nikasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida ikanikamata, niko natembea. Nikaenda mpaka pale karibia na pale, nikaona watu wamejaa. Nikashtuka, nauliza Mungu ni nini unamaanisha? Akasema subiri taarifa unaipata. Akapita baba mmoja, nikamwambia baba samani, nikamsalimia. Baada ya kumsalimia nikamuuliza samani, kwani huo mji kuna nini? Akaniambia bibi wapo bwana amefariki. Alikuwa anaumwa. Wanasema amekamatwa tumbo usiku, ile wanataka kumpeleka hospitalini akawa amekufa. Nikasema asante malaika. Yule baba akaniangalia. Nikaondoka, nikarudi kulala, nikauchapa usingizi vizuri. Alafu wakaimba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lifanyeje? Waweza kupiga makofi kwa Yesu. Sasa usitembee kichwa kichwa, usitembee kichwa kichwa. Sasa hivi kwanza watu wa Mungu unachukiwa kuliko maelezo. Eti wewe unaipenda masupu ya gengeni. Sisi wafanya biashara kwani unadhani hatujui? Na basi kuna chapati mbili mtalishwa na mambwata. Huyu alikuwa muombaji kuliko wewe, na mfahamu kwenye nguvu ya maombi kuliko maelezo. Nakwambia hivi, amebeba harusi yangu, sijawahi kuona kati ya ndugu zangu aliyebeba kama yule. Na wala sio ndugu hata wa karibu, ndugu wa mbali kabisa. Unanipata vizuri?
Amen.
Sasa yule